Sahbihi wala ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najitahidi khutba ni tafsiri mimi leo kama tachemka min indi wama asabtu fa min Allah min indi wa shaitan. Khutba yangu Sheikh Hamza, kama nimekosea utakuja wewe kurekebisha inshallah. Ni message kutoka kina mama, wake zetu, mama zetu, dada zetu, binti yetu. Hao wote leo tunamtumia message. Sio maana yake wanaume wako hana kosa, wanaye kosa tutaongea kwao siku nyingine khutba yao, lakini special leo message kwa kina mama. Unwani khutba leo ilikuwa watu gani katika motoni wako wengi. Nimesimama katika hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku ya Eid katoa khutba kwa wanaume, lakini mama wako nyuma uwanjani. Kaenda kamfahamisha amgobe Mungu, mcheni Mungu, kisha amemzidisha kitu ambaye kina mume hawana. Wanaume akamwambia mgobeni Mungu, mcheni Mungu, lakini kina mama vile vile kaamba message ile ile, isipokuwa ameongeza kitu ziada kwa special kina mama. Mtume akasema kina mama zidisheni, kithirisheni ni sadaka na istighfar na tauba. Kisimama mwanamke mmoja, kwa nini kabla mtume mwanamke hajasimama, mtume akamwambia zidisheni sadaka na istighfar, tauba, kwani mimi Mtume Muhammad siku ya Mi'raj nimeona nyinyi katika motoni kina mama unaongoza asilimia nyingi kuliko wanaume. Kisimama mwanamke mmoja ana akili sana mwanamke, hadithi anasema ana akili. Anasema kwa nini Mtume Muhammad sisi tuko wengi kuliko wanaume? Mtume hawezi kumwambia nyamaza, huwezi kuuliza, open, kila mtu anauliza kitu anataka. Mtume akasema nyinyi unazidishieni laana, matusi kwenu ni na kina mama wote yuko msikitini na anasikiliza klipi hii, mgobeni Mungu, nasikilizeni message kwa mtume, sio kutoka kwangu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inazidisha nini? Laana. Laana Kiswahili laana ni kushtumu watu. Kisha mtume anasema watakfurna al-ashir. Kina mama na tabia asilimia mingi, asilimia wengi, lakini wengine wapo wazuri wapo. Lakini hapa tunaongea ni general good am. Mtume anasema sifa ya pili, kina mama anasahau fadhila ya mume. Takfurna, kufur maana yake kitu kuficha. Kafiri, kwa nini mita kafiri? Anaficha haki ya Mungu, anaabudu mingine ambayo sio Mola wake. Unajua neno kufuru ni kufunga. Hata kama mtu anachezea neema ya Allah hovyo, israfu, ni kafir huyu. Lakini sio kafir ametoka katika Islam, inaitwa kufuru neema. Alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran wa halu qaumahum dar albawar. Manake anaficha fadhila ya mume wake. Kisha mtume anasema nataka watu wakae na makini hapa, matahadithi watu wengine wanakaa hapa tu hawaendelezi. Mtume akasema, kisha mtume anasema sijawahi kuona kina mama akili yao yuko ndogo na dini yao yuko ndogo, vile vile wana akili, wanaendesha mwanaume ambaye ana akili timamu, mtu ambaye yuko very strong akili, degree, kila kitu, watu wanamgoba. Hata rais watu wengine wanamgoba kwa mke wake kule, anampeleka kwa remote. Mtume anasema hivi, Mungu hamba hivi, Mungu hajamba nguvu, lakini anayo hila ya kutumia. Sasa mara nyingi ndugu zanguni wanatumia hila hii kwa fitna. Mwanamke ametawala mume, anamfitinisha ndugu zake, babake, mamake, yupo hamna, wako wengi. Kama hila hii inatumia mume amepinda kumrudisha, bana, angalia mamako, angalia dadako, angalia shangazi yako, hao watu wako bana. Yani hila hii atumie kumrudisha katika njia nzuri, sio kumpeleka njia mbaya. Umeelewa Kiswahili yangu? Sasa Mtume anasema naqsatu aql, Mtume katafsiri kwa naqsatu aql sio maana yake akili yake iko mbovu. Akili mwanaume mwanamke wote sawa. Inawezekana kile mama nyingine ana akili kuliko sisi. Tunasoma shule, Naona binti moja anapata A na wewe mwanaume dume unapata C au F. Sio wako mengi. Yaani kama vijana wengine wanasema mwanamke ameshika dimba, sio au ameshika dimba. Sasa mimi naomba dadangu, wewe umeshika dimba, shika dimba kwa njia khairi, sio kwa njia dhulma. Kwa nini naomba hela dada zake? Wengine bal malasaf taarifa tunayo, wanaenda kwa mganga, mroge, siku hizi simlewi lewi. Hasa kama ana mke zaidi ya moja, siku hizi ule ule amemroga, hajamroga. Mume anakuja kwako wewe, anataka chakula, chakula hamna. Wewe mwenyewe inanuka kwako, kitungu somu, si kutunga nani, dalasimu, si atapata wapi? Yumbe shakala bakala. Atarudi au ataenda kulala chumba kingine, ataenda zaka, ataenda kwa huyu. Sasa wewe humvuti, tatizo wewe dadangu. Sasa Mtume anasema nakisatu aqli, manake sio akili yake ina mapungufu, hapana. Mtume anakusudia katafsiri mwenyewe, wakati watu wanagombana, vita, vurugu, watu wanapigana, yeye hawezi kushuhudia moja kwa moja, anakaa pembeni, haoni vizuri kule. Hata kama tokea sababu gari ajali, kina mama anakaa pembeni, wanaume anaenda mbele. Kwa nini? Yeye dhaifu, maskini, anakaa pembeni. Sasa hawezi kuona kule kitu kimetokea moja kwa moja. Maana Mtume Mungu akasema kwa katika mambo hii, katika mahakama fulani fulani amepigana, kina mama wapo, hakubali mwanamke mmoja asimame atoe ushahidi isipokuwa wawili. Kwa nini? Yeye hawezi kuona kule ndani, yuko mbali. Mtume katafsiri, sio maana akili yake na neno hospitali, kina mama mwanaume akili yao wote ni tu ubongo, sio wote sawa. Lakini Mtume katafsiri mwenyewe sema vurugu, yeye hawezi kwenda, hawezi kushuhudia moja kwa moja. Sijui kina mama sasa hivi zama hii, yeye yuko mbele yake, umjui huyu mwanamke mwanaume, mara nyingine baka angalie kwa makini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume kasema sijaona naqisatu aqli wa din, na dini yao ina upungufu. Manake dini ina upungufu vipi? Mtume kasema kwani itakuja wakati ana siku zake ya mwezi hawezi kufunga na hawezi sali. Sasa hii ni upungufu wa dini. Sasa swali nakuuliza wewe na wote naangalia, Mtume kamita kina mama akili yao yuko mpungufu na dini yao yuko pungufu. Mbona kamsifu hapa anasema anatawala mwanaume ambaye mwanaume kweli kweli ana akili mzuri, watu wanamgopa, sio mtu kawaida. Mtume hapa kina mama kumtaja akili yao ina pungufu, alikuwa anamsifu au anampa dosari? Nataka jibu kwenu. Narudia Kiswahili yangu ambayo ya kimungu Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia kina mama, toweni sadaka mingi na tauba zidisheni. Umeelewa hapa? Ya pili ikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani nyinyi unazidishia kushtumu, kulaani na unasahau fadhila ya mume. Hadithi nyingine Mtume anasema unamfanya miaka 10 khairi, mwaka mmoja tu umefukuzwa kazi, una hela, kwambia sijaona kwako hata siku moja raha tangu mimi nikuja hapa kwako, sijaona mimi kwako maisha nzuri, na navumilia tu kila siku. Wapo hamna? Wapo. Mtume akasema sio mimi, ni hadithi Bukhari Muslim. Kisha Mtume anasema kina mama ambao akili yao ushuhudu wao katika ushahidi yuko nusu, na vile vile dini yao yuko nusu pungufu kwa ajili sala na somo wakati ana siku zao. Lakini anasema hapa anamsifu, anasema sijaona hawa akili yao yuko hivi, lakini wametawala mwanaume dume kabisa, wanamtawala mwanaume ambaye sio mwanaume kawaida, mwanaume ambaye yuko strong, bibi ambaye yule kawaida kawaida vipi shamgaragaza huyu, sio? Sasa Mtume hapa hamsifu, bal anataja sifa zao ameomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, hii ilikuwa khutba na Mtume katafsiri sallallahu alaihi wasallam. Nataka niongezee hadithi moja, hadithi Bukhari na Muslim, riwaya nyingine Mtume kawaambia toweni sadaka katika mali yenu na muombeni Mungu tauba. Vile vile kwa nini Mtume anasema toweni sadaka? Katika hadithi nyingine Mtume anasema Muislamu atoe sadaka angalau hata kama hana Tende moja, tende basua nusu toa sadaka, nusu kula. Ile hii tende upande moja tende nusu, half ya tende, bisi moja tende, sio kilo moja wala robo wala thumun. Mtume anasema atakukinga kwa moto wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sadaka inakukinga katika moto wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, nafikiri hadithi nimetoa, lakini kwa hadithi moja nataka nitoe ambayo ya mwisho tafsiri wangu ya tafsiri ya khutba yangu leo. Ulimi hii ni hatari sana. Mtume amwambia mwanamke fulani anasali, anafunga, anafanya khairi yote, lakini ulimi wake hii inamuudhi jirani. Mtume akasema yeye yuko motoni. Pamoja kusali sala fardhi, sunna, qiyamul layli, mambo khairi anafanya, anafunga Jumatatu, Alhamisi, lakini ulimi wake hii anamuudhi jirani. Mtume anasema yuko motoni. Waambia mwanamke mwingine yeye hasali sunna nyingi, fardhi tu na anatoa sadaka, lakini hamuudhi jirani, asema huyu katika peponi. Sasa ndugu zanguni, Mtume katika hadithi nyingine anasema nani anadhibiti kumtawala ulimi wake na sehemu ya tupu katika zina, ulimi katika maneno ya watu, kumsema watu, na ya sehemu asifanye zina, na mimi Mtume Muhammad tamba guarantee ataingia peponi. Sasa na Mtume ameuliza hadithi nyingine, watu wanaingia motoni kwa kitu gani? Anasema ulimi na zina na farji, sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hii ilikuwa khutba yangu, nafikiri umeeleweka madhumuni. Kina mama aogope Mungu, asiache ku Allah ajamba nguvu, lakini kamba maneno ya kumvuta mwanaume. Mungu amjalie kuongea mwanamke mmoja, si uko barabara, mwanamke kaongea wote wanaangalia hivi, sio hivi. Yani Allah amjalie maneno yao na uslubu yao dhaifu, lakini kwa hivi maana Mungu tukana anasema innahu min kaidakunna inna kaidakunna adhim. Kina mama wana vitimbi. Kama mwanamke hamgopi Mungu, kama hamgopi Mungu, vitimbi, fitna yote family siku hizi kina mama anakutengenezea maneno, analia kwanza, anajua jinsi wewe unamhurumia. Na wewe dume usibeleke belekwe, mke wako asikubeleke beleke ovyo, dadako asibeleke beleke ovyo, shangazi, mwanamke yote asibeleke ovyo ovyo, lazima una akili. Usione alia tu na wewe unalia, hii dume dume una ndevu. Fatilia, fanya utafiti wa hakiki, fatilia mambo. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarraqa tafarraqa ma'idan ma'suma, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Khutba imeeleweka sio? Wala Sheikh ya tafsiri.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.